Andebwa Kenya.
Mafarisayo na wenye dini na waandishi walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu. Mafarisayo na wenye dini na waandishi walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu. Anaketi na wenye dhambi, anakula na wenye dhambi. Oh, walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu. Akajibu kasema ndio, akajibu kasema ndio. Oh, nani kwenu mwenye kondoo 100 akipoteza mmoja asiyemtafuta? Nani kwenu mwenye kondoo 100 akipoteza mmoja asiyemtafuta? Walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu. Anaketi na wenye dhambi, anakula na wenye dhambi. Oh, walinung'unika juu ya Yesu, walinung'unika juu ya Yesu. Tangu mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminiye asipotee kamwe, bali yeye awe na uzima wa milele.
J andebwa Kenya.
Tangu mwanzo Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminiye asipotee kamwe, bali yeye awe na uzima wa milele. Amwaminiye aokoke bure, amwaminiye aponyeke bure. Mlipewa bure, toeni bure. Aliwakemea walipofuata mikate, msikitendee kazi chakula cha tumbo. Ufalume wa Mungu sio kula na kunywa, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Baraka za Mungu hupatikana bure, vipawa vya Mungu hupatikana bure. Mlipewa bure, toeni bure. Mnatoa pesa mwasema mbegu ya imani, mwapotea kwa kutokujua maandiko, wala hamtoi kwa moyo wa ukarimu, bali ni ili mpate mahitaji. Ushuhuda wenu ni ushahidi tosha.
Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Nilikuwepo bila kazi muda mrefu.
Halafu
Mchungaji akasema tupande mbegu.
mbegu gani hiyo?
Nikatafuta shilingi 5,000, nikapanda mbegu ya imani, nikaombewa, nikapata kazi.
Za nini? Haya, ukanunua kazi.
Bwana asifiwe.
Hiyo ni ufisadi. Hakuna Bwana sio sampuli hiyo. Ushuhuda wenu ni ushahidi tosha, ushuhuda wenu ushahidi tosha, wala hamtoi kwa moyo wa ukarimu, bali ni ili mpate mahitaji yenu.
Tendee kazi chakula cha tumbo. Ufalume wa Mungu sio kula na kunywa. Mlipewa bure, toeni bure. Baba nifungulie. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Ndiyo Baba, wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Wewe ndiye hufunga na kufungua milango, na mlango ulioufunga Baba hakuna yeyote awezaye kuufungua, na ule mlango unaofungua hakuna yeyote awezaye kuufunga. Sasa Baba, ninakusihi upate kuufungua mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango. Baba nifungulie mulango uliofungika. Nakumbuka Baba, mtumishi wako Petro alipohubiri injili yenye nguvu na uweza, wakachomwa mioyo yao, wakamkamata na kumweka gerezani wakisubiri kumuua. Lakini Bwana, kwa mkono wako wa nguvu ukamtuma malaika wako na kumtoa Petro gerezani, na milango ya gereza ya chuma ikajifungua yenyewe mbele zake. Vivyo hivyo Baba, ninakusihi ukaufungue mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa jina lako. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka.
Kiande wa Kenya.
Na sisi sote tumepotea tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tu hali ya utumwa. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake.
Bumboclaat shoot up on fire, man.
Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake. Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu.
Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu.
Kiande nimeshituka, ntalivalia njuga, nitasema wazi, chagua meza ama uteme. Simba kuonyesha meno, usidhanie kacheka. Uovu umeingia hadi madhabahuni leo. Waimbaji wa injili leo hadi vilabuni wanaimba na walevi kutafuta majina. Hata isiyo miungu haimbiwi vilabuni. Mungu ni mtakatifu, hatutamsifu vilabuni. Hawa nao ni wengine wanaimba za injili, ni vijana wanaotamani wawe wasichana, nywele wanasuka hata mahereni wanavaa, wanajifanya matineja, malimbukeni wa maisha. Wanakesha night club kukusanya mitindo, wanacheza kama mapepo yanaogopa moto. Ni wadada matumbo wazi wasio na adili, kujidai madotikomu, ulimbukeni wa maisha.
Kiandebwa Kenya.
Hawa nao ni wahubiri wameleta kituko, tutoe pesa watuombee, maombi si pesheli. Yesu alisema tuombe maombi ya imani, maombi si pesho, nauliza yanakuwa yametiwa nini? Chumvi ama sukari? Mungu ni mtakatifu, tuweni watakatifu, tumsifu kitakatifu, tucheze kitakatifu, maana yeye mtakatifu ni wa watakatifu. Mbele zake kitakatifu atatubariki wote.
Nani kasema?
Mungu ni mtakatifu, tuweni watakatifu, tumsifu kitakatifu, tucheze kitakatifu, maana yeye mtakatifu.
Nani kasema? Nani kasema? Oh, tena wapi imeandikwa kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Nani? Ah, nani? Nani kasema? Oh, tena wapi imeandikwa eti pombe kidogo lakini usilewe, eti pombe kidogo tu lakini usilewe. Nani? Ah, nani? Nani kasema? Oh, tena wapi imeandikwa eti ujisaidie ndipo Bwana akusaidie, eti uvae hirizi ndipo Bwana akusaidie. Nani? Ah, nani? Nani kasema? Oh, tena wapi imeandikwa kwa kumaliza kilio wafu watasamehewa, kwa kuweka msalaba wafu watasamehewa. Nani? Nani kasema? Oh, tena wapi imeandikwa eti bado kidogo muda wako wa kuokoka, eti bado kidogo muda wako wa kuokoka. Nani? Ah, nani? Utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote
Tazidishiwa. Utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote tazidishiwa. Ah, yeah. Kitaka shamba utazidishiwa, kitaka kisomo utazidishiwa, lakini utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote tazidishiwa. Kiande nimeshituka, ntalivalia njuga, nitasema wazi, chagua meza ama uteme. Simba kuonyesha meno, usidhanie kacheka. Uovu umeingia hadi madhabahuni leo. Waimbaji wa injili leo hadi vilabuni wanaimba na walevi kutafuta majina. Hata isiyo miungu haimbiwi vilabuni. Mungu ni mtakatifu, hatutamsifu vilabuni. Hawa nao ni wengine wanaimba za injili, ni vijana wanaotamani wawe wasichana.
Seremala uliniambia kuja kesho, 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 mwisho imekuwa mwaka baba. Seremala na pesa zangu nilikupa mbele, kesho, kesho, lugha ya maseremala wote. Seremala ye, mmekula mti gani sema? Kitanda ulichonifanyia seremala, nikilala kinalia kochokocho shida. Kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo imeangusha mama mkwe. Seremala ye, umemtapeli kiande. Seremala wa kweli ni mmoja tu, aliranda bila ya udanganyifu. 18 miaka yake kazini, hata leo aweza randa roho yako. Seremala ye, jina lake ni Mwokozi.